Today, if Uganda go for election, the Uganda people will choose Yoweri Kaguta Museveni because they know what Yoweri Kaguta Museveni has done to them. They are very happy. You cannot say because you are a weed smoker, because you are a Rastafari, wewe unasimama tunasema ati oh, ghetto sijui nini ghetto ghetto. Uongozi haendi na kuvuta bangi. Uongozi haiendi na kuchochea watu. Hiyo nchi ya Uganda ukipea Bobi Wine wiki mbili peke yake atakuwa ametimuliwa mbio. Break ya kwanza ako hapa Nairobi anakunywa maziwa na yogurt ukiongea na Babu Owino. Kwa sababu itakuwa ngumu ya kucontrol hiyo nchi. Yoweri Kaguta Museveni ndo amesimama na nchi, na mwenye ako na blueprint ya amani ya Uganda ni Yoweri Kaguta Museveni. Na mwenye anachukua kutoka kwa Yoweri Kaguta Museveni ni Muhoozi Museveni.
Mtoto wake.
Niulize kuhusu Yoweri Kaguta Museveni, niulize kuhusu Muhoozi Museveni, niulize kuhusu rais wa Rwanda Paul Kagame, nitakwambia.
Kweli? Ehe.
Sasa kwa sababu tumeanza na Uganda, tutaingia paka Rwanda.
Uganda. Kweli twende.
Alafu tupige full stop pale, tutaingia Goma baadaye. Kwa sababu huko ndo nasikika. Nasikika East Africa Mashariki, Afrika Mashariki. Nitakurudia kwa kuambia
Rudia, waseme kwamba ulikuwa umelewa, rudia tena.
Yoweri Kaguta Museveni,
Ehe.
nchi ya Uganda ilipokea uhuru miaka 60 iliyopita. 60 years ago ilipata independence kutoka kwa mkono ya mbeberu ambaye anaitwa mzungu. Walipopokea uhuru, ndani ya miaka 20 kulikuwa na marais zaidi wanaelekea sijui ngapi, wanabadilishana kwenye kitu ambayo inajulikana kama kuu, ambao mtu anatolewa anaua huyu, damu inamwagika, vitu zinafanyika. Mungu akakumbuka nchi ya Uganda, akawapa kiongozi anaitwa Yoweri Kaguta Museveni, ambaye alikuwa anaishi exile pale panaitwa Dar es Salaam, Tanzania, kwa mzee Julius Nyerere. Nchi ambayo ni nchi imebarikiwa, nchi ambayo ukiingia unakuwa kiongozi. Wanipata shehe?
Nakupata shehe za ndani hizi.
Wanipata?
Nakupata shehe.
Sasa natoa za ndani. Sasa narudi vizuri sasa.
Samani, toa za ndani.
Sasa nakwambia na nakurudilia. Wakati Kaguta Museveni karudi, mzee Julius Nyerere mwanzilishi wa taifa ya Tanzania akasema, nina amani kwa roho nikiona Uganda inapata amani. Alikuwa ni mwanafunzi tu kwa chuo kikuu ya Dar es Salaam. Alikuwa ana mke na mtoto ambaye amezaa. Leo hii tunamcelebrate, anaitwa Muhoozi Museveni.
Jenerali yule.
Generali.
Kweli.
Sema Muhoozi, generali, mwamba.
Muhoozi jenerali yule mwamba.
Sasa wakatoka kutoka exile. Mzee baba wa Afrika Mashariki, mzee wetu Yoweri Kaguta Museveni akasema ya kwamba nchi ya Uganda hakutawahi kuwepo na umwagaji damu tena. Nitahakikisha nimeunganisha nchi kwa kuweka amani. Na leo hii ikiandikishwa historia ya Afrika Mashariki, yeye anaenda kwa vitabu za kumbukumbu ambazo tutazombwa na watoto wetu ya kwamba miaka 40 chini ya uongozi yake hakujawahi kuwepo na kitu inaitwa mabadiliko ya serikali. Alafu mtoto mdogo juzi anaamuka, kavuta bangi Rastafari, kaimba, kadanganywa, kapagawa, yeye anaweza kuwa kiongozi. Oh, huyu Museveni amekaa kwenye uongozi miaka 40. Anafaa kutoka, ni dikteta. Tunauliza mtoto mdogo, wewe amani ambayo umekuwa, umepata, umetengeneza jina, umekuwa msanii, umerekodi wimbo, umefanya biashara, ilikuwa chini ya uongozi ya nani
Yoweri Kaguta Museveni.
ambao unaongea? Tuheshimu watu wakishikilia pahali. Basi mnaimba Yoweri must go, Yoweri aha. Then after Yoweri must go, nani anaweza kushikilia nchi ya Uganda? Hizo ni maswali lazima mjiulize. Mzee Museveni ameprove ya kwamba yeye ameweka amani kwa nchi ya Uganda. Waganda leo hii wanaishi kwa amani, hakuna zogozogo lolote. Huyu kijana ambaye anaitwa Bobi Wine, ambao ni rafiki ya kijana wako huyu Muhindi hapa, Babu Owino, ambao ni rafiki ya kijana wako anaitwa Malema, ambao ni loser huko South Africa.
Wana historia gani ambao wamejua kuhusu Uganda? Wanaweza kusimama waseme kwamba sisi tunajua historia ya Uganda. Wewe umezaliwa juzi, haujui historia, haujui shida za Uganda wamepitia, unaanza kutusi mzee. Shame on you. We must learn to respect elders. And I want to tell Babu Owino, he's a young leader that is inspiring to become a governor of Nairobi, ambao ni ndoto kwake, mimi nitamtoa asubuhi.
Uongo.
Anataka kuwa president ambao ninamuombea kila laheri akuwe president. You cannot become someone mwenye unatusi. Submit before the authority and let the authority wakufundishe vile nchi inaongozwa. Hauwezi kutusi Yoweri Kaguta Museveni, kiongozi wa nchi ambaye amesimamisha stability. Leo hii Waganda kunapokuwa na shida pale Uganda, sisi tuko na shida kwa vile tuko na watu ambao wako kwenye border ambao ni kabila ambao linapakana. Tukikuwa na shida hapa Kenya, ama tukikuwa na shida Tanzania, tuko na shida Kenya. Huyu mtoto mdogo ameenda Tanzania kazingua mama. Anakosa heshima, anaongelesha mama ni kama rika yake. Wapumbavu watoto wadogo wenzake wanampigia makofi. Wewe unaongelesha mama, mama ambao sisi tunamfurahia, mama wa Afrika Mashariki ambao anaweka leo hii Wakenya wana celebrate kufanya kazi bila kuangalia kisogo yao, bila kuwekwa ndani. Wanafurahia uchumi. Leo hii tunakula chakula kutoka Tanzania, tunakula chakula kutoka Uganda. Wewe mtoto mdogo ambao uko hapo unaenda kuongea vibaya kuhusu Mama Samia Suluhu, unaenda kuongea vibaya kuhusu Yoweri Kaguta Museveni mzee wetu, alafu tunakupigia makofi tunasema ah, wewe mzuri, wewe fresh. Umevuta bangi nini wewe? Yoweri Kaguta Museveni amehakikisha kwamba kuna peace in Uganda. Na viongozi wengi ambao ni wadogo ambao wanapiga kelele, wanasema wanataka demokrasia, wanasema wanataka mabadiliko, wanakuwa sponsored na mashoga ambao ni wa Ulaya. Na hatujai sema hiyo kitu. Kuna hela ambazo zinamwagwa kwa sababu kuna watu. Leo hii Yoweri Kaguta Museveni pale Uganda hautapata watoto wanabeba vibeti wanaume. Amezipiga marufuku. Anasema wewe ni mwanaume, kuwa mwanaume. Hakujai tokea kitu kama hiyo. Anasema hii mdomo inatumika kula chakula, sio kutumika kwa kufanya maneno zingine tofauti, kulamba pale penye inachoma paka nguo. Hakuna upumbavu za ushoga hapa Uganda. Yoweri Kaguta Museveni amehakikisha kwamba chakula inatosha. Hakuna Mganda ambaye analala njaa, hakuna Mganda ambaye. Hii demokrasia ambayo tumeruhusu ndio inaharibu nchi. China hakuna demokrasia, nchi imenyooka kama pamba. Ukipatikana unafanya corruption unafungwa. Ukipatikana uko na madawa unafungwa. Nchi yetu ambayo tumeruhusu demokrasia, watoto wanatusi William Samoei Ruto, tumenyamaza. Ah, ni sawa kabisa, fresh. Rais wa nchi.
Uganda ukifanya hivyo
Unapatiwa pointi? Ati one term Ruto, one term. Juzi nikaambiwa kwamba wao kusema ni one term. Wanasema Ruto we mtamu, Ruto we mtamu. Wamama wanasema Ruto we mtamu, yaani Ruto mtamu. Haya ndio za ndani hizo baba. Alafu watu wanasema Ruto one more term, one more term, one more term. Ndio hivyo. Na kurudia kwa kusema hivi. Hizi upuzi zote ambazo mnafanya, mkidhania mnajipiga kifua mna demokrasia, mnaonekana kama wanaitwa mbweu ama mamweu. Mamweu. Today, if Uganda go for election, the Uganda people will choose Yoweri Kaguta Museveni because they know what Yoweri Kaguta Museveni has done to them. They are very happy. You cannot say because you are a weed smoker, because you are a Rastafari, wewe unasimama tunasema ati oh, ghetto sijui nini, ghetto ghetto. Uongozi haendi na kuvuta bangi. Uongozi haiendi na kuchochea watu. Hiyo nchi ya Uganda ukipea Bobi Wine wiki mbili peke yake atakuwa ametimuliwa mbio. Break ya kwanza ako hapa Nairobi anakunywa maziwa na yogurt ukiongea na Babu Owino. Kwa sababu itakuwa ngumu ya kucontrol hiyo nchi. Yoweri Kaguta Museveni ndo amesimama na nchi, na mwenye ako na blueprint ya amani ya Uganda ni Yoweri Kaguta Museveni. Na mwenye anachukua kutoka kwa Yoweri Kaguta Museveni ni Muhoozi Museveni.
mtoto wake.